Asante sana Mtanzania, anasema washa data, endelea kuenjoy na mimi. Uko nami Stefani Elasto Sakalani. Leo katika studio zetu za Samkufu TV tuna mgeni. Unajua ni siku njema sana. Wewe unatamani kujua mgeni huyu ni nani na anahitaji kufanya nini, na yeye atatujulisha ni mgeni ambaye ametoka wapi, anaitwa nani na anajishughulisha na nini. Nikusihi sana wewe Mtanzania, usisahau kusubscribe hapo chini ili kuende sambamba na habari za kila siku. Hii itakusaidia wewe kupata ripoti pale ambapo unakuwa labda uko mbali na simu yako, unaweza ukasikia kengele na nini na ripoti moja nyingine ambayo itakujulisha kwamba leo Sam Kufu amekuletea habari fulani. Huyu mheshimiwa ni mtu mkubwa sana Tanzania, kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu gani nakwambia hivyo utajua zaidi. Kaa pamoja na mimi kwa sababu tutakuwa na mengi ya kuzungumza. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Watanzania wengi wanahitaji kujua wewe ni nani, unatokea wapi na unajishughulisha na nini?
Kwa jina naitwa Derick Jones Katto, ni mfanyabiashara lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Kwa nini uliamua kuimba Injili?
Nimeamua kuimba Injili kwa sababu ya kumtukuza Mungu.
Unajua kuna vitu vingi vya kufanya.
Yeah.
Labda tukitolea mfano kwamba vijana wengi sasa hizi wameamua kujiingiza sana kwenye mziki wa Injili. Sijajua ni kwa sababu gani na wamekuja na style wanaita tumeswitch mziki. Tumeswitch mziki ni neno ambalo limekuwa linasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa vijana na nini. Tulikuwa tunaona waimbaji wa zamani, labda tukiwazungumzia kina Marebo, watu kama hao unawakumbuka eh?
Yeah.
Tukizungumzia kina Fanuel Sedekia, hii style hii.
Yeah.
Lakini sasa tukimwangalia kuna mwimbaji labda hawa kina Joel Lwaga wameswitch kidogo mziki, anakuwa ni mziki wa Injili lakini kama unakuwa na ladha za kibongo flava. Hii inawaacha watu katika utata kidogo. Sasa wewe umekuja katika staili gani labda katika uimbaji wako wa Injili na unajipangaje kupambana na mziki huu wa Injili ambao uko katika mfumo huu hao wanaita tumeswitch mziki?
Yeah, pia mimi mwenyewe naimba flavor, lakini haimaanishi kwamba mimi kuimba flavor ninafanya biashara zaidi. No, haiko hivyo. Ila mimi nimebase kiroho na hizi nyimbo ninazozipata ninazipata kwa Mungu kabisa moja kwa moja. Yeah. Kwa hiyo yeah.
Nirudi hapa. Kwa nini unazipata kwa Mungu? Hapa nataka unieleze vizuri kwa sababu unajua ndio sawa na ile wengine anashangaa yuko kanisani anawaambia watu kwamba bwana mimi huyu mchumba nimeonyeshewa na Mungu. Sasa hili ndio swala ambalo tunalipata kwa Bwana Derick kwamba yeye nyimbo zake anazipata kwa Mungu. Unazipataje toka kwa Mungu? Mungu anakushushia nyimbo kindoto, kinini au kwa namna gani?
Yeah, of course nyimbo mara nyingi Mungu huwa ananipa kwa habari ya ndoto. Kwa habari ya ndoto ninapata nyimbo, lakini pia naweza nikawa niko katika habari ya simanzi fulani au majonzi, lakini bado pale nikapata chorus. Kwa hiyo chorus pengine nikidharau, bado ninaoteshwa tena katika ndoto. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho nikaona Mungu kwamba ananitafuta sana nifanye hivi. Kwa hiyo nikirudi tena hapo kwenye flavor ni kwamba hatufanyi flavor kwamba tumeamua tu kwa sababu ya mashindano.
Hebu turudi hapa kidogo, pamenipa utata kidogo.
Yeah.
Yani hii hapa inatokeaje mpaka unapata ndoto? Kuna juhudi gani za kiziada labda za kimaombi au nini? Unafanyaje fanyaje mpaka ufikie stage hiyo wewe ya Mungu kukuotesha ndoto ya mafanikio ya kuwapelekea watu mziki wa Injili?
Yeah, kikubwa ni connection na Mungu.
Sasa hapa tena kizungu tena, unajua? Bwana Derick, mimi nafurahi sana kwa na wewe.
Maana naweza nikaelezea zaidi kama kwamba connection na Mungu kivipi? Ni mtu ni lazima amkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Ndio.
Hapo atakuwa amekombolewa na anaweza akavipata hivyo vyote. Lakini pasipo hivyo itabaki ni historia.
Bwana Derick, una miaka mingapi?
Ndo nimefikisha miaka 30.
Miaka 30 sasa hivi.
Yeah.
Ushawahi kuoa?
Bado sijaoa.
Unajua Watanzania haya mambo, ana miaka 30 bado hajaoa.
Yeah.
Lakini umeokoka mwaka gani?
Nimeokoka mwaka 2010.
Ukiwa kama na miaka mingapi hivi?
Hapo nilikuwa na miaka 26 humo.
Kabla hujaokoka ulikuwa na mpenzi?
Kabla sijaokoka nilikuwa na mpenzi hapo. She's brother.
Ulipookoka
Nilipookoka niliachana na hivyo vyote.
sasa hizi ni miaka mingapi?
Ni miaka imepita.
Miaka mingapi?
Ni miaka, niseme miaka 5 nahisi. Miaka 5.
Samahani kurudisha kidunia kidogo. Wana psychology anasema kwamba kijana akikaa muda mrefu bila mahusiano anaweza akaathirika kisaikolojia. Hii ni kweli au?
Ni wanavyoamini duniani, lakini siamini kama inaweza ikakuathiri, kwa sababu ukishakuwa na Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Ana uwezo wa kustahimili vitu vyote na kuviondosha katika mwili wako ukawa sawa kabisa.
Mimi na wewe Mtanzania ambaye unasikiliza Sam Kufu TV Online, umemsikiliza Derick, lakini tunaelekea kwenye mada yetu kubwa ambayo imetuleta siku ya leo. Amezungumzia habari nzuri sana kuhusiana na masuala ya mahusiano, namna gani Mungu anaweza kukusimamia wewe. Kwa hiyo hii ni masuala ya kiimani sana, lakini utata umekuja wapi? Miaka ya nyuma kidogo ashakuwa na mahusiano. Nataka nirudishe hapa kidogo, sababu hili jiwe langu kama halijakaa vizuri. Na hili jiwe likikaa vizuri tutakuwa tumeelewana na Derick. Derick, baada ya wewe kutaka kuokoka, yule mwanamke ambaye ulikuwa naye ulimweleza nini mpaka akakuelewa kwamba sasa mimi nahitaji kuachana na wewe kwa sababu nataka kumtumikia Mungu?
Hicho ni kitu ambacho alikiondoa Mungu mwenyewe. Sikuwa na uwezo kabisa wa kuondoa hicho kitu kwa sababu mimi nikishapenda ninakuwa na upendo wa kweli. Sasa ni kitu ambacho Mungu alikiondoa yeye mwenyewe.
Kwa hiyo miaka 5 kweli unataka uniambie kwamba hakuna jambo lolote ambalo umewahi kulifanya? Unajua ukitudanganya sisi tunamdanganya Mungu wako.
Hapo. Ya.
Hiyo miaka 5 sema ukweli bwana kwamba kuna siku fulani niliteleza bwana. Mimi ni binadamu, mwili wa nyama huu bwana, sio chuma eh?
Ya, na.